Mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo au burudani, basi kaa nasi kwanza mwanzo hadi mwisho wa kuifuatilia Aggrey Media ili uweze kujipatia taarifa kemkem ambazo zimeweza kuzuka katika nyanja zote za hapa Tanzania. Lakini leo hii nakuletea habari inayohusu kwenye swala zima la burudani. Basi baada ya matukio kadhaa kadhaa hapo juzi na jana, bidada Zuchu kuweza kuleta taharuki katika Wasafi Media au WCB lebo yake. Basi leo hii nakuja na stori nyingine ambayo nimeweza kuandalia mtazamaji wangu. Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho ili kuweza kujipatia habari hii, nini ambacho Zuchu amechokifanya katika siku ya jana, lakini pia nini ambacho kinaendelea katika ukanda mzima wa burudani. Baada ya hapo juzi Zuchu kuweza kuleta taharuki kwelikweli katika lebo ya WCB lakini pia Wasafi Media, akilalamika kutoheshimiwa na baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi Media, kile ambacho kinatokea mara kwa mara, huenda wanakuwa wakimchafua kwelikweli, hasa kwenye kipindi cha Mashamsham. Basi Zuchu aliona bora akae pembeni kidogo, ajiondoe kidogo katika ukanda mzima wa Wasafi. Kama unakumbuka pia hapo juzi aliweza kuondoa kwenye bio yake kama yeye ni msanii ambaye ipo chini ya lebo ya WCB, lakini pia aliweza kuondoa na kuanza kuwapunguza watu kama bosi wake Diamond Platnumz aliweza kumpunguza hapo juzi kama ni mtu ambaye ni bosi wake, kwa hiyo unfollow katika ukanda wa Instagram. Kwa hiyo unaweza kaona ni mambo mengi za Zuchu aliweza kuyafanya hapo juzi kwa sababu zilikuwa hasira, lakini pia anadai aheshimiwe na baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi Media wamekuwa wakimwandama, lakini pia wakimchafua siku baada ya siku, kwa sababu anajiona kama yeye ni mwanamke, kwa sababu Diamond hata akifanya mabaya hajawahi kuchafuliwa, ila yeye hata hajafanya mabaya, lakini anatafutiwa njia za kuweza kuchafuliwa ili kuweza kukaa kimya, lakini pia kuweza kumchafua kweli kweli. Kwa hiyo bidada Zuchu hapo juzi alikuwa na hasira majira ya jioni, kuna mambo mengi aliweza kuyafanya, alilalamika hata siku ya pili. Kama unakumbuka Juma Lokole alisema bwana, tarehe 17 mwezi huu natangaza kuwa kesho, ambayo jana ilikuwa ndio kipindi cha mwisho cha Juma Lokole. Kwa hiyo tunasubiri tuone, je, Juma Lokole na yeye ilikuwa kweli ametangaza jana ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kutangaza Wasafi Media. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hata kuwepo kwenye kipindi cha Mashamsham, au ilikuwa ni kiki tu, au ilikuwa ni kutishiana tishiana tu? Je, hata kuwepo tena au kuna maswali mengine tunajiuliza. Je, baada ya Zuchu kuweza kufuta wahusika wake kama yeye msanii aliyokuwa chini lebo ya WCB na kuweza kumunfollow Diamond Platnumz, je, atabaki kuendelea hivyo hivyo au atarudisha wasifu wake na kumfollow bosi wake Diamond Platnumz? Kwa hiyo ni mengi ambayo wanatuuliza kwelikweli hivi sasa wasanii hawa, nini kile ambacho Zuchu amekifanya katika siku ya hapo juzi. Lakini leo hii nakuletea stori ya muhusu bidada Zuchu ambaye mara baada ya kutokana na mataruki mengi aliweza kukimbilia nyumbani kwake Zanzibar kwenye kisiwa cha Marashi na Karafuu kuweza kujituliza kidogo akili. Lakini akiwa huko aliweza kukutana moja kwa moja na bidada mmoja anafanya vema sana na ngoma yake inaitwa Rush kutoka kule nchini Nigeria, inaitwa Ayra Starr. Naye pia amefika Zanzibar kuweza kupata relaxation ya mwili wake na pia kuja kusurvey kile ambacho unavyojua. Kwanza Zanzibar kuna vitu vingi sana, vivutio vingi sana vya utalii, lakini pia ni sehemu mahususi ya kuweza wewe kupumzika. Kwa hiyo Ayra Starr ipo Tanzania katika visiwa vya Marashi na Karafuu. Kwa hiyo hapo jana wakati ambao anapumzika katika mojawapo ya beach, basi waliweza kukutana na bidada Zuchu na kuweza kusalimiana kweli kweli, kupiga stories hapa na pale, kupiga picha, kufanya selfie. Kwa hiyo unaweza kaona bidada Zuchu licha ya kwamba alisema yeye bwana haipo chini ya lebo ya WCB, lakini bado anafanya kazi za WCB. Ukiangalia hapo ameutangaza yeye mziki wake kupitia Ayra Starr ambaye msanii kutoka Nigeria, lakini pia ametangaza vema Tanzania kwa wasanii wengine ambao wanamzunguka. Kwa hiyo unaweza kaona licha ya kwamba Zuchu hapo juzi alikuwa na tofauti na WCB lakini pia Wasafi Media, lakini amekifanya kitu kizuri sana hapo jana kuweza kukutana na Ayra Starr na kuweza kupiga naye story za hapa na pale. Kwa hiyo unaweza kaona bidada Zuchu bado anafanya kazi ya WCB licha ya kwamba Ameweza kuondoa usika wake katika Instagram kama yeye ni msanii kutoka lebo ya WCB. Bwana, mimi kwa leo niishie hapa. Kama Zuchu atatuletea vionjo vingine, vitu ambavyo vitatumiza kichwa, basi na mimi nda sita sita kuletea wewe mtazamaji wangu Aggrey Media kuweza kukutafsiria kile kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya. Usisahau kusubscribe, like na comment YouTube account yetu ili kuweza kutuwezesha wewe kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata notification ya habari ambayo nimekurushia muda wote na saa yote katika Aggrey Media. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine, bye bye.